Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Mechi kwa kimya kimya dhidi ya nini? Yenyewe.
Yo, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club leo walisafiri kutoka jiji la Rustenburg huko South Africa na kuelekea katika jiji la Johannesburg ambapo lengo kuu ilikuwa ni kushiriki mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya mabingwa wa South Africa Orlando Pirates. Simba ambayo imekuwa na maandalizi katika miji mbalimbali ya South Africa ikianza na Rustenburg, hatimaye leo imeelekea huko jijini Johannesburg na kucheza mchezo huo wa kirafiki ambao umeibuka kwa sare ya bao 1-1. Katika mchezo huo, kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chota Chama ndiye aliyefanikiwa kufunga goli pekee la Simba, wakati yule Justin Mulenga wa Orlando Pirates Mzambia mwenzake Clatous Chama akiweza kusawazisha mnamo dakika ya 40. Simba imeendelea na maandalizi yake ya msimu huko South Africa, na taarifa zinaeleza kuwa kiungo mpya wa Simba Msudan Sharaf Eldin Shiboub anatajwa kuwa tishio katika ligi kuu bara msimu ujao, ikidaiwa kuwa ni mahiri wa pasi za mwisho, kuchezea mpira na kasi. Miraji Athman naye ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba iliyomsajili kutoka Lipuli. Hakusita kutoa hisia zake kwa Msudani huyo kwamba ni namba inayokuja kutikisa kwenye ligi. Miraji amesema Shiboub anajituma bila kuonyesha kutegea mazoezini, fundi wa pasi za mwisho, anamiliki vyema eneo la kati, akisisitiza kwamba ana vitu vingi. Anaendelea kufunguka kwamba wachezaji wanajuana ubora wake, kwamba Msudani huyo anaamini atakuwa jipya kama mchezaji wa kigeni kwenye ligi. Tusubiri ligi ianze, ila nilivyomuona mazoezini, kiukweli jamaa anajua kilichomleta Bongo atakitimiza. Ni mpambanaji kiasi cha kwamba utadhani hahitaji maelekezo mengi. Kiukweli anafanya hata wachezaji wengi kuiga mfano wake. Hii ni nzuri kwenye timu, inasaidia kuwa na ushindani wa hali ya juu na namba, kisha kwenda kushindana dhidi ya wapinzani wetu. Anasema mbali na kuzungumzia Msudani huyo, ameitizama nafasi yake ya kucheza ndani ya kikosi hicho, kisha akatamka kwa ujasiri kwamba ana nafasi na anapenda kupambana, hivyo anaamini atakuwa na msimu mzuri. Mpaka Simba wananisajili waliona kitu kwangu. Sitaki kuwaangusha, nitapambana mpaka nahakikisha napata nafasi kwenye kikosi cha Patrick Aussems, anasema Miraji Athman. Hivyo Simba imeendelea na maandalizi yake na inatarajiwa kutua mnamo wiki ijayo kwa ajili ya maandalizi ya siku kubwa zaidi ya taifa Simba Day, ambapo Simba itacheza na FC Dynamo ya kule nchini Zambia. Maandalizi kuelekea Simba Day yameshakamilika na jana tulimshuhudia msemaji wa Simba Haji Sunday Manara akiweza kuzungumzia wiki ya Simba iliyodhaminiwa na SportPesa, na msemaji wa SportPesa Abbas Tarimba naye aliweza kuzungumzia wiki hiyo, ambapo pia wametangaza promotion mbalimbali mashabiki wa Simba wanaweza wakajishindia kuelekea wiki hiyo ya Simba ambayo itaanza mapema na kukamilika mnamo tarehe 6 August pale uwanja wa Taifa itakapokuwa taifa likishuhudia tamasha kubwa zaidi la Simba Day. Naam, hiyo ndo ilikuwa mechi ya leo kutoka pale South Africa ambapo Orlando Pirates wameweza kwenda sare ya goli 1-1 na mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club. Hem, nipatie komenti yako hapo chini. Unazungumziaje maandalizi Ya kikosi hiki cha mabingwa wa nchi wakiendelea na maandalizi huko nchini South Africa. Je, umejiandaa na Simba Day? Nipe comment yako hapo chini. Mimi naitwa Azar Ali, na leo nakuacha na kituko kimoja cha mashabiki hawa. Enjoy.
Ah, niambie katibu.
Mambo yamechange sana sasa.
Niambie katibu.
Wewe ndo hamna mtu mwenyekiti.
Mimi nimefanyaje?
Tena ahadi zako za uongo.
Ahadi gani?
Umetangaza barabara, maji, umeme, shule, zahanati ziko wapi?
Niwaletee barabara mita road, nijenge shule mia afisa elimu.
Tuna videni.
Niwaletee umeme wewe mtoto mita TANESCO.
Una matatizo gani?
Serikali imejenga benki, nyie mkahifadhi nini? Kwa hiyo shobo mpayuko mlivyonipa pesa mkawa mnajua na chumba cha benki.
Ukahifadhi hela. Wewe si mwenyekiti.
Basi hela nimefanya kitu.
Hela zetu umekula.
Ni hela mifanya.
Umepeleka wapi?
Nimejumlisha mdomoni, nimegawanya tumboni, nimeenda kutoa.
Afu jiangalie.
Nijiangalie leo nimebeba kioo.
Tafutie balaa.
Baa grocery.
Nichanganye.
Nikuchanganye wewe zege, nikukoroge umegeuka uji.
Wewe nikoroge. Utalia.
Italia Ufaransa.
Nitakutandika.
Tandika Ilala ya usoni kwako.
We haya. Hivi kuna gazi unachonga?
Kitanda meza.
Endelea nikupe mibao.
Lete nikamalizie stuli nyumbani.
Wewe nipandishe moli.
Ukipandisha moli unanikuta Sinza kijiweni.
Wewe mjinga nishaua Simba wengi.
Mkwalambu njia neti. Mimi mwenyewe nishaua Yanga kibao.
Hivi mpumbavu.
Na mtu mbavu bila mbavu sio mtu jue senene.
Wewe sio mzima show.
Mimi mzima mwanzo nimegundua vitu. Hadi Jacob akasema kweli.
Umegundua nini? Nasemaje?
Sio kila unamuona amevaa aproni nyeupe ukajua dokta.
Kumbe
Wengine watu wa jikoni.
ila kweli Swaiba, yaani umeongea vizuri. Hata mheshimiwa akasema kweli, tupige kona kabila moja.
Kabila gani?
Wana meki hao Wamasai.
Nani hao? Wamasai.
Hivi naomba nikuulize swali. Unaona Masai na kabati ya nguo?
Hata siku moja.
Masai kanunua laba.
Hata siku moja.
Masai nguo yake moja. Saizi mpalo. Usiku shuka.
Kakamaliza yule pale. Na unaambiwa hakuna mtu mfupi, nategemea amesimama maeneo gani.
Na maana gani?
Huyo akikaa gorofani sala kwa toro. Live tuendelee.
Mambo yamechacha sasa. Wahenga anasemaje? Hata wewe mpishi hodari huwezi kupika mawe.
Unaona kina dada wenyewe sasa hivi mtaani wameanza kuiga.
Hey.
Sio kila mwanadada mtaani unamwona amevaa hijabu amejificha uso ukajua yote swala tano.
Kumbe.
Wewe wengine changala macho ana mambo mawili.
Hey, la kwanza, la pili.
Mkorogo umedunda. Anadaiwa hela ya vikoba. Ndio maana kajificha pale.
Na watu wanasemaje? Hivi wahenga unakubali?
Wahenga.
Wahenga wanasemaje? Utavuna ulichokipanda kweli?
Kweli?
Ah, sio kweli.
Kweli.
Mimi siamini wewe. Mbona kila siku mimi napanda daladala sivuni haisi?
Ah, wala hana maana hiyo.
Hawana maana hiyo.
Sasa wewe wahenga unawakataa. Sema hii unaweza kuwakubali.
Hivi.
Wahenga nao wanalopoka lopoka. Anakuambia ukioshwa mkono wa kulia ati dalili za nini?
Unapata hela.
Unapata mifedha.
Wako vizuri.
Kweli. Haya, ukioshwa mguu wa kushoto dalili za nini?
Safari.
Safari. Sasa nakuuliza wewe mwenye kielele.
Uliza.
Mfano umeamka asubuhi, unaoshwa makalio dalili gani?
Baba nduki polisi.
Polisi yule anamaliza, tulia, pambana na hali yako. How are you? Subiri kwanza wadhamini. Sasa hizi wewe. Poa, utaangalia hata nauli kidogo.